Ya leo tukamwangalie Nelson Ntombela, jamaa ambaye ana trend kwa sasa kwenye mitandao ya kijamii kwa hapa Tanzania, picha yake ikitumika kama memes. Kama ulikuwa mfahamu, basi leo nakudondoshia historia fupi ya maisha yake. Jamaa ni mzaliwa wa South Africa, alizaliwa tarehe 6 mwezi wa 4 mwaka 1987. Alizaliwa huko Kagiso, nje ya mji wa Krugersdorp, magharibi mwa Johannesburg. Jamaa ni mwigizaji wa tamthilia mbalimbali nchini humo. Tukaangalie kidogo maisha yake. Nelson Ntombela ni mtoto wa mwisho kuzaliwa kwenye familia ya watoto saba, yaani mshikaji ni last born. Wazazi wake walikuwa ni wastaafu, hivyo hakuna kitu angeweza kufanya kumsaidia wakati wa ukuaji wake, na alipitia changamoto nyingi zilizomfanya kujiunga na makundi mabaya ya uhalifu na kupelekea watu kumwogopa na kuhusishwa na matukio ya uhalifu. Hii ilikuwa ni kweli kabisa kutokana na jamaa kufanya shughuli za uhalifu. Wakati ana miaka 16 alikamatwa kwa kosa la wizi wa kutumia silaha, hivyo akatupwa gerezani. Alipokuwa gerezani alikutana na genge lingine la uhalifu, hivyo akawa kiongozi wao. Aliachiwa miezi kadhaa baadaye, lakini baada ya kutoka jela aliendelea na maisha yake ya uhalifu, hivyo ikamfanya arudishwe tena gerezani akiwa na miaka 26. Na hapa ni baada ya kukutwa na hatia ya kuvunja nyumba na kuiba. Baada ya mama yake kufariki, Nelson akaamua kubadili maisha yake kutoka kwenye uhalifu na kuishi maisha sio ya uhalifu. Hutumia jina la Kitchen, yaani kuku, katika uigizaji wake, jina ambalo alipewa na watu wa kitongoji alichokuwa akiishi kutokana na tabia yake ya wizi wa kuku. Anaamini uigizaji umeokoa sana maisha yake kutoka kwenye uhalifu. Mwaka mmoja baada ya kufungwa, alianza kuigiza tamthilia ya Rhythm City ambapo aliigiza bila jina. Alianza kama mwigizaji msaidizi, alicheza nafasi yake vizuri na kupelekea ndani ya muda mchache wakurugenzi, watayarishaji kumtambua na kumpa majukumu ya kuigiza kwenye tamthilia kama Isidingo, Generation, Zeregas na Isithembiso. Jamaa ameoa na pia na watoto wawili. Katika tamthilia ya Rhythm City ndio mwigizaji ambaye alikuwa anachukiwa sana na watazamaji kutokana na nafasi aliyokuwa anaicheza kwenye onyesho hilo, na alitendea haki sana nafasi yake kutokana na kuwahi kuishi maisha ya uhalifu. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.